Jina naitwa Charles Samson Salwa, ni mfanyabiashara wa soko kuu Majengo.
Naam, pengine tuzungumzie kuhusiana na swala zima la ajenda ya wananchi, kwa maana kwamba swala zima la utekelezaji kwa wawakilishi, kwa maana ya kwamba wabunge. Pengine ukiwa kama mwananchi lakini pia mfuatiliaji wa haya maswala, utekelezaji, pengine tukianzia na Dodoma mjini, pengine utekelezaji ukoje kwa sasa?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, ametupa hekima, mawazo mema, busara na kila jambo ambalo kila mtu anaitazamia kwa wema. Kwa swala la jimbo la Dodoma mjini, tunaye mbunge ambaye ni Anthony Peter Mavunde na ndiye anayeshughulika na shughuli zote za uendeshaji wa jimbo la Dodoma. Katika mapokezi na utekelezaji ni jambo jema na amefanya kwa wakati na kila alichokifanya kinaonekana. Cha kwanza, alipoingia mwaka 2015 aliwakusanya vijana Nyerere Square na akawapa nyenzo. Kuna watu walipewa mashine za kufyatulia matofali, kuna watu walipewa mashine za kusagia juisi, vikundi mbalimbali aliwawezesha, mpaka bodaboda aliwawezesha. Kwa hatua moja ama nyingine, ni mbunge wa kwanza kusaidia Dodoma mjini na kuangalia kabisa, kwa sababu vijana walikosa ajira, lakini Mavunde amewasogeza vijana kwenye ajira. Katika hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumempata mbunge kijana mahiri ambaye ni mchapakazi.
Na pengine kwa yale ambayo ameahidi kwa nafasi yake kama mheshimiwa mbunge wa jimbo la Dodoma mjini, unaona yapi ambayo bado unaona kabisa yanahitaji yafanyiwe kazi?
Mimi nadhani hakuna mtu ambaye aliwahi kuwa kiongozi akatimiza yote. Ndio maana ukisoma katika vitabu vyetu vya dini kuna manabii walikuwa wanaachiana kwa nafasi. Anakuja nabii huyu, anapita, anakuja nabii huyu. Kwa hiyo kila mtu anafanya kwa sehemu yake. Kwa hiyo Mavunde alipoingia tu ubunge wa Dodoma mjini akapewa unaibu waziri. Nadhani vijana, ajira, ulemavu, naibu waziri vijana, ajira na ulemavu, na kitu kama hicho. Lakini amekuwa ni mtu wa karibu sana kwa vijana, lakini pia amekuwa ni miongoni mwa kufuatilia miundombinu kuhakikisha mwananchi wa hali ya chini anapata haki yake. Kwa hiyo ni mbunge ambaye pia amepambana. Baadhi ya mambo machache tu, mfano labda ukija kutembelea vijijini, labda bado ndo kuna changamoto kwa sababu ya maji. Watu wanachota maji kwenye visima, bado watu wanaenda kuchota labda kwenye mabwawa. Hiyo ajenda anatakiwa jitahidi, lakini nadhani baadhi ya vijiji ameshajenga visima vya maji na tumeona kwenye mitandao akiposti, lakini pia wengine tumefika katika hayo mazingira kuhakikisha kama mbunge wetu amefanya kile ambacho alitarajia kukifanya kwa wananchi. Katika hilo tunampongeza na endelee kufanya hivyo.
Naam, kwenye swala la soko, wewe ni mfanyabiashara, pengine hili jambo nalizungumziaje kwenye upande wa soko?
Ndio.
Yaani kwa maana kwamba uboreshaji wa soko la Majengo kuwa la soko la kisasa, unalionaje hili?
Sawa. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, muhula uliopita alikuwepo mkurugenzi anaitwa Kunambi. Kunambi ambaye tulishirikiana naye vizuri katika utendaji na uendeshaji wa soko, na kile ambacho kilitokea ndani ya soko la Majengo tulishirikiana kwa pamoja na kamati ya jiji. Kwa hiyo watu wa jiji walikuwa wakija, tunakaa meza moja, tunapeleka hoja zetu za msingi, hususan pala soko ndo limechakaa. Kwa hiyo baadhi ya maeneo wamejitahidi wameziba, lakini pia kuna baadhi ya maeneo ambayo bado ni changamoto, lakini pia yupo Mafuru ambaye pia naye tunaamini kabisa ni kijana mchapakazi, mwadilifu na mwenye hekima. Hoja zetu tumeshazipeleka kwake, tunajua muda wote tutarekebisha soko na soko litakaa vizuri. Lakini hususan kwa upande wa garden na stockyard tunamshukuru Mavunde. Mavunde ndo amefanya hizo jitihada za kuja kujenga garden pamoja na stockyard. Kwa hiyo katika hilo tunashukuru. Na ukiona kwamba watu wanafanya biashara wakina mama, kipindi cha nyuma mvua ilikuwa ya kwao, jua lilikuwa la kwao, kwa sababu kulikuwa hakuna mabati, lakini mbunge alijitahidi akaleta mabati, tukajenga lile soko. Mpaka sasa wakina mama wanafanya biashara katika sehemu salama kabisa.
Na pengine ukipata nafasi ya kuwa mheshimiwa mbunge pengine wa jimbo la Dodoma mjini, ni yapi ambayo unaweza ukayafanya kama ukipata nafasi hiyo, kwamba bwana, sasa sisi wananchi wa Dodoma mjini tunakupa nafasi, Ya kuwa mbunge wa jimbo la Dodoma mjini, ni vitu gani ambavyo unaviona kwamba havijafanyika na wewe unaweza ukavifanya kwa mtazamo wako?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza Dodoma hatujawahi kuwaenzi wazee wetu. La kwanza hilo. Katika kuijenga Dodoma na Dodoma ikawa na mihimili mizuri, Dodoma hatujawahi kutengeneza kongamano la kuwaenzi wazee wa Dodoma. Cha kwanza nitajenga hiyo ajenda ya kutengeneza hoja na kupiga kampeni kuhakikisha wazee wote wa Dodoma, sawa, tunawaenzi na tunahakikisha kila mzee anapata kadi ya kwenda kutibiwa bure, kwa sababu wamelitumikia kwanza taifa. Cha kwanza wamelitumikia taifa, lakini cha pili wametulea, lakini cha tatu tumekuwa sisi miongoni mwa wao kutuhangaikia sisi. Kwa hiyo imefika ni wakati wao kuangalia ni nini cha kuwafanyia wazee wa Dodoma. Baada ya hapo tutaangalia kero za wazee wa Dodoma zinasemaje. Hizo baada ya kupata kero zao nitazifanyia kazi. Lakini mimi nasema kwamba kama inatokea nikaipata hiyo nafasi miaka ya mbele katika jimbo la Dodoma mjini, na uhakika kabisa nitafanya vile ambavyo inastahili. Lakini cha kwanza kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa Dodoma anapata haki yake ya msingi. Sasa hivi kuna kero ya mashamba, upimaji, kuna mambo mengi sana ambayo yamegubikwa ndani ya Dodoma, lakini hilo watu walifanyia kazi. Lakini mimi nikiipata nafasi hiyo miaka ya mbele nitahakikisha kwamba nalifanyia kazi na natekeleza kwa wakati.
Anasema kwamba akipata nafasi atalifanyia kazi na ataboresha mambo yatakwenda vizuri, kama atapata nafasi au atapata ridhaa ya kuongoza jimbo la Dodoma mjini kama mfanyabiashara. Sasa atahakikisha yale yote atayamaliza. Pengine labda kwa kumalizia mazungumzo yetu mimi na wewe hivi sasa, unawaambiaje baadhi, una mpango gani kwanza? Kwanza una mpango gani kuhusu kuhakikisha kwamba unahamasisha maendeleo zaidi, au unachimba unakwenda kupita sehemu ambazo kidogo kwenda kuangalia labda changamoto mbalimbali? Una mpango wote wa kufanya hivi katika jimbo la Dodoma mjini?
Nina mpango mkubwa sana na pia nimejiandaa kikamilifu. Nina nyaraka zangu ambazo nimeziandaa, nahitaji kwenda kuzipitia na mbunge wa Dodoma mjini kuhakikisha watu wa Dodoma wanakuwa wako salama na wanapata haki zao za msingi. Kwa sababu sasa hivi Dodoma kumekuwa na kero sana ya ardhi. Katika hilo nitamshirikisha mbunge kuhakikisha kwamba ukiwa kama mbunge na mzaliwa wa Dodoma, wana Dodoma unawawekaje katika hili swala la ardhi. Lakini pia nitamshauri mbunge kuhakikisha wazee wote wanapata haki ya kutibiwa bure. Mpaka sasa bado haijaeleweka. Ukienda na mzee wako sasa hivi hata pale hospitali anatibiwa kwa fedha, lakini nahitaji kumshawishi mbunge wazee wote wa Dodoma watibiwe bure. Kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao nawatembelea wagonjwa na nasikiliza kero zao. Kwa hiyo hicho kitu ambacho huwa kinaniuma sana, lakini pia nitamshirikisha mbunge kuhakikisha hili linafanikiwa.
Na mtazamaji, ndivyo ambavyo tunakamilisha mazungumzo yetu na kiongozi hapa. Yeye ni mfanyabiashara na kama ambavyo amejitambulisha kwamba kama akipata nafasi ya kupewa ridhaa na chama husika ya kuwa mbunge wa Dodoma mjini, basi atayafanya hayo, ikiwemo kuhakikisha kwamba wazee wanatibiwa bure, lakini pia migogoro ya ardhi inakuwa inatatuliwa kwa namna moja ama nyingine. Vile vile pia swala zima la kuwaunganisha wazee kwa pamoja, kwa maana kuwaenzi wazee wa Dodoma kwa pamoja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo atayafanya hayo kama akipata nafasi ya kupewa ridhaa ya kuwa mbunge wa Dodoma mjini miaka hiyo, miaka ijayo. Sijui una labda pengine kwa kumalizia tu swali la kizushi, una ndoto labda pengine ya kuingia kwenye siasa, au una ndoto labda pengine baadaye uje uingie kwenye siasa labda kwenye nafasi fulani?
2025 naweka jina langu kwa ajili ya kugombea jimbo la Dodoma mjini. Asanteni sana.
Sawa bwana, hamna shida. Ndivyo ambavyo tunakamilisha mazungumzo yetu, mtazamaji wa taarifa.com. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu, na unaweza basi kwa comment na ukatoa maoni yako kuhusiana na kile ambacho umekiona na umekitazama kwa namna moja ama nyingine. Mimi ni hosti wako naitwa Nazari Mkude, na nyuma ya kamera ni mwenzangu Francis Mshanga. Tuko pamoja, basi tuseme endelea kutufuatilia kupitia chaneli hii hapa.